Tunaenda kule kwa yule kwa Mwarabu ule.
Hapa mmefungwa, shida ilikuwa nini kwani?
Tunampiga mbili. Kama ulivyoona pale maeneo ya katikati midfield kwa kuna baadhi ya mistakes ambazo zilitokea na pia kuna baadhi ya makosa madogo madogo ya mabeki ambayo waliyafanya na ndio maana tuliweza kuadhibiwa kwa magoli mawili. Lakini tunaamini kwamba mchezo unaofuata wa fainali kule kwao, tunaamini tutafanya vizuri na Nabi atatafuta namna nzuri ambayo ataweza kuifanya tuweze kushinda magoli mengi au tukiwezekana turudi na kombe nyumbani kwa ushindi mkubwa.
Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Maxon Mkalawa, shabiki wa Yanga.
Poleni kwanza fainali, lakini mmepoteza 2-1. Unazungumziaje kwanza?
Kiukweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu na ardhi na dunia pia na Yanga yetu, kutufikisha siku kama hii ya leo kuja kushuhudia mchezo mkubwa sana katika mashindano ya kombe la CAF Afrika, kombe la CAF Confederation. Yaani unapotamka iko lazima uweke ka Kiingereza kidogo, Confederation. Hapo ndo unaona utofauti kati ya wale wenzetu waliocheza Abiola Cup na sisi tuliocheza CAF Confederation. Leo tumeambulia matokeo ya 2-1, sio mbaya, pwete la pwete kulaleki, tunasonga mbele. Wao wamepata dakika 90 za kwanza wamewini, tunaenda mechi tunaenda kumaliza kule kwao.
Uarabuni?
Yes, of course. Wao wameweza, hapa kwetu sisi tushindwe, tuna nini?
Lakini kule kuzito kule.
Hakuna cha uzito. Uzito kilo ngapi? Kilo ngapi? Kilo 7, kilo 8, kilo ngapi? Hakuna cha uzito wala wepesi. Fainali inakuwa na ladha yake. Na haya matokeo tuliyopata ni matokeo ya kifainali fainali. Hatujapata matokeo ya Kiabiola Cup. Nyote kwa yote, mimi niwaombe mashabiki wa Young Africans popote pale ulipo, usibabaishwe na shabiki wa timu ambayo ilicheza Abiola Cup. Mimi na wewe tuungane kwa pamoja kuisupport timu yetu ya Young Africans kuhakikisha hapa tulipofika tupaendeleze, tuwaombee baraka tele wachezaji wetu waweze kufanikiwa kufanya vizuri katika mechi ya marudiano kule Algeria. Mechi ya leo ukiangalia goli la pili ndio lilitutoa mchezoni, na ukiangalia lilivyofungwa. Mimi ile goli kwanza mimi nilikuwa nimeona ni offside. Mchezaji mmoja alikuwa ameshazidi, lakini sasa VAR nayo sijui imefanya kazi gani, sijui ilizimwa, sijui vipi, na hii mvua nayo ndio hivyo. Tumeloa kwa vyote, tumeloa mvua, tumeloa kwa kufungwa, pwete la pwete, kuna reki ya leo yameisha, tunasonga mbele kula reki, haturudi nyuma. Sisi ni Yanga, kufungwa haimaanishi kwamba ndio, haimaanishi kwamba
Uwezo wao brother umeishia hapa. Nimsaidie kidogo.
Hapana bana.
timu ndio nani. Na wewe sio Yanga.
Mechi ya leo.
Wenzetu
Hapa.
Brother, game ya leo ilikuwa ni nzuri, ilikuwa na tension kubwa sana, lakini Yanga na USM mkubwa amejulikana. Mwisho wa siku mkubwa ametoka na matokeo.
Acha umbea.
Unaona wanapata matokeo ugenini?
Of course, kwanza falsafa ya Yanga mimi naamini wakiwa away ndio wanacheza vizuri zaidi kuliko wakiwa nyumbani.
Hapa amefungwa.
Falsafa sio falsafa.
Of course mimi nasema hivi, bado Yanga wana nafasi kwa sababu hii ni 90 ya kwanza, kuna 90 ya pili.
Falsafa sio falsafa.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba Nabi akae na vijana wake na ajue Nabi naye kuna makosa anayafanya. Magoli matano kwenye hii tournament amefungwa katika hali kama ile goli la kwanza unavyoona. Kwa kwenye pisa si kidogo kuna shida Yanga. Magoli yale yale. Tumeangalia Monastiri kule Yanga amefungwa goli kama la leo. Yaani kama wamehamisha kuleta hapa. Kwa hiyo kuna shida. Management, benchi la ufundi, wachezaji, kocha mwenyewe ndio hivyo vote wajaribu kuangalia sehemu gani wanafeli.
Sawa sawa, ndugu yangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Sam Boy, shabiki nguli sana wa klabu hii ya soka ya Simba.
Nenda AKA Mbeya.
Nasema hivi, Yanga hawawezi kuleta kombe hapa.
Hapa Tanzania.
Wewe umeweza?
Kabla ya Simba watawezi COSAFA.
Wewe finali umeweza? Finali umeweza kufika?
Mnaona mtarudisha?